Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu zetu za Tanzania zimekuwa na mtindo wa kuwasainisha mikataba ya muda mfupi, yani wachezaji kutoka nje ya nchi. Hii yote ni kutokana na kutokuwa na uhakika na mchezaji ambaye wanamsajili. Yani kama akifanya vibaya basi iwe rahisi kwa upande wao kumuondoa ndani ya timu ili zisitumike fedha nyingi kuvunja mkataba kama ulikuwa ni wa muda mrefu zaidi. Tumeona kwa wachezaji kadhaa ambao wamekuwa wakivunjiwa mikataba kutokana na kutofanya vizuri, lakini fedha nyingi zimekuwa zikiwatoka. Mfano ndani ya Yanga, Yikpe zilitoka fedha nyingi sana. Sadney Urikhob, Michael Sarpong, hawa ni baadhi ya wachezaji ambao walivunjiwa mikataba yao huku Yanga wakiingia hasara. Hivyo baada ya klabu ya Yanga kujifunza kuhusiana na hilo, kwa hiyo kila mchezaji kutoka nje ambaye anakuja hapa basi wanamsainisha mkataba wa muda mfupi, basi akicheza vizuri wanakuwa wanamuongeza mkataba kwa haraka. Sasa mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Mayele pamoja na kiungo Yannick Bangala, wote kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wamegoma kucheza mechi ya Biashara kutokana na madai yao ya kifedha. Inasemekana kwamba Mayele na Bangala walisaini mkataba wote kwa pamoja, yani walisaini miezi 6, huku kukiwa na makubaliano ya kuongeza mkataba mpya kama wakifanya vizuri. Baada ya kocha Nabi kuvutiwa zaidi na viwango vya wachezaji hawa, siku ya Jumatatu alitoa taarifa kwenye uongozi wa Yanga juu ya kuboresha mikataba ya wachezaji hao muhimu. Jana usiku walikutana Mayele, Bangala pamoja na viongozi wa Yanga juu ya kuongezewa mikataba yao, lakini wachezaji hao walihitaji pesa nyingi zaidi kinyume na makubaliano ya hapo mwanzo. Kwani kiasi walichokubaliana mwanzo kwa upande wa Mayele, yeye alihitaji mara mbili sasa, lakini pia hivyo hivyo kwa Yannick Bangala naye alihitaji mara mbili, huku wote wakiwa wanasema neno moja tu kwamba sisi kwa sasa tumeonyesha ubora zaidi, kwa hivyo sisi ni wachezaji wa gharama. Hivyo ndivyo ambavyo viongozi walijibiwa na wachezaji hao wawili, yani Mayele pamoja na Bangala, huku wakihitaji kuongezewa fedha ya mkataba, kwani kazi ambao wanaifanya wanaiona ni kubwa zaidi. Baada ya hapo viongozi wa Yanga waliwaomba wachezaji hao wamalize kwanza mchezo dhidi ya Biashara United ambao utachezwa siku ya Jumapili, ndipo wajadili kuhusu mikataba yao. Lakini pia wachezaji hao waligoma huku wakihitaji wamalizane. Mpaka sasa klabu ya Yanga inatazama namna ya kuwapa mikataba wachezaji hao ili wapinzani wao wasije wakabeba kama ilivyokuwa kwa Morrison, kwa sababu tuliona pia Yanga walimsainisha Bernard Morrison mkataba wa miezi 6. Baadaye tukaona Simba wanamshawishi anaondoka ndani ya Simba. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya sasa hivi ni kuwapa mikataba kwa haraka, yani Kibangala pamoja na Fiston Mayele kutokana na makubaliano yao. Tatizo limekuja kutokea ni baada ya wachezaji hao kuhitaji fedha nyingi zaidi. Kwa hivyo Yanga siku ya hii leo kama watalikamilisha, basi nitatoa taarifa hapa kwamba Yanga pamoja na Bangala na Mayele tayari wamemalizana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Tumekuwa ni waoga ndani ya Tanzania kutokana na wachezaji ambao tumekuwa tunawasajili. Hii yote ni kutokana na kutokuwa na scout wazuri kutoka nje ya nchi. Tungekuwa na maskauti, basi wachezaji ambao wangekuwa wanakuja hapa wangekuwa ni wazuri na tungekuwa tunawapa mikataba ya muda mrefu. Hii hapo ndipo tatizo lilipo. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza juu ya namna tunavyowasajili wachezaji wa nje? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.